Ninajitambulisha kila siku lakini nitafanya hivyo tena kwa mara nyingine. Kuna ambao wamezaliwa jana, juzi, wanasikiliza. Mimi naitwa Elizabeth Michael ama Lulu, ni msanii wa filamu Tanzania, lakini pia ninaitwa Mama G, ni mama wa mtoto mmoja, kijana mzuri kabisa. Na sababu kubwa iliyonifanya niwaite hapa nyie ndugu zangu ni kusherekea au kushiriki katika ufunguzi wa duka langu jipya kabisa ambalo linaitwa Drip by Lizzy. Yeah, Drip by Lizzy ni duka ambalo litakuwa lina deal na mavazi ya wadada, wasichana, wamama, ninazungumzia wanawake kiujumla, wa rika zote, wa size zote. Na mavazi ambayo tutakuwa tunadili nayo hapa ni mavazi ya yale mavazi yetu ya kila siku. Kama unataka tu kuvaa t-shirt na jeans kutoka, kama unataka kwenda club utapata, kama unataka kwenda kanisani pia utapata, kama unataka kwenda ofisini utapata. Kwa hiyo ni tofauti tofauti. Yeah.
Okay, tuambie location labda duka lilipo.
Location ya duka lilipo iko Kumekucha, Sinza Kumekucha, yani hapa kituoni tu ukifika unaona Drip by Lizzy.
Okay.
Yeah.
Kwa nini Lizzy umechagua mambo ya mavazi, mapochi na vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana zaidi na urembo?
Okay, nimechagua mavazi, pochi na viatu kwa sababu mimi ni mtu ambaye ninapenda kupendeza na nadhani watu wengi wanajua hivyo. Imekuwa hivyo karibu maisha yangu yote. Hata kipindi ambacho pengine hamjaanza kuniona, wanasema tokea niko mdogo nilikuwa ni vitu ambavyo ninavipenda. Kwa hiyo katika sehemu fulani kwenye maisha nilikuwa sitaki kufanya aina hii ya biashara, lakini nikahisi ninaukimbia ukweli. Yaani kila nikitaka kuchomoka inanirudisha. Kila nikitaka kuchomoka inanirudisha. Unakuta unavaa tu kawaida, lakini sasa kila mtu anakuuliza ile gauni umenunua wapi? Hiyo nguo naweza nikapata kama hiyo. Sasa nikaona why not na wanyima watu haki ya kuwa hivyo. Lakini mimi pia ni kitu ambacho nimekuja kugundua ninakipenda. Hata ninavyokifanya ninakifanya huku nakifurahia. Kwa hiyo nikaona sina sababu ya kuendelea kujitesa.
Okay.
Yeah.
Mwaka jana tunakumbuka ulituita kwenye duka linaitwa nini lile?
Ndio. Lizzy Payless.
Lizzy Pay.
Yeah.
Okay, na hii ni Drip by Lizzy.
Drip by Lizzy. Yeah.
Hebu tuambie utofauti wa lile duka ni part nyingine ya lile duka la kwanza ama hii Drip by Lizzy ikoje?
Na utofauti kivipi? Utofauti wa bidhaa au utofauti?
Utofauti wa lile duka la kwanza na hili, yani
Utofauti ni kama mnakumbuka nilivyoita mara mwaka jana niliwaambia kwamba lile duka la kwanza niko partnership, kwamba ni duka ambalo ninafanya kazi na mfanyabiashara mwenzangu ambao tuliamua ku join together na kuamua kufanya. Kwa hiyo that one ni partnership na bado ninaendelea, lakini Drip by Lizzy ni Lizzy pure, yani it's me, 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 myself and I. Lakini pia hata bidhaa kidogo zina utofauti. Kule tuna deal zaidi na magauni ya usiku, magauni ya kutoka. Of course kuna vingine lakini ni vichache, mainly ma send off, magauni ya usiku. Lakini huku ni nguo za kisichana zaidi, japo za kimama, za kidada, za size zote zipo, lakini huku ni more of maisha ya kawaida, mchanganyiko na party na kitu chochote.
Drip by Lizzy sio jina ambalo pia ni common sana kihivyo. Watanzania wengi ambao pia wanakufuatilia, asilimia kubwa wengi wanakujua Elizabeth Michael Lulu.
Ndio.
Lakini kwa mtu ambaye pia kibiashara, huoni Drip by Lizzy litampa wakati mgumu sana kufahamu kwamba hii ni biashara ya Elizabeth Lulu.
Hapana, sidhani kwa sababu watu wengi wajua kifupi cha Elizabeth ni Lizzy, lakini hizi vitu vingine tunaweka drip au whatever tunaweka ni mbwembwe na ni kuendana na kasi ya fashion. Drip katika tafsiri ya kifashion, drip kwanza ni drip kama zile matoni ya drip, sawa. Lakini katika tafsiri ya kifashion ni yani mtu akwambia umedrip, yani ni umepende, yani uko fashion yako iko on another level. Kwa hiyo ina maana yake katika fashion. So it's something that it's nice, it's fashionable, it's beautiful. Kwa hiyo ina maana kubwa sana na hiki ninachokifanya.
Kwa nini ingesingekuwa Drip by Lulu?
Drip by Lulu. Cause as you said, nafahamika zaidi kama Elizabeth Michael na ninataka legacy yangu pia niache kwenye jina langu kama jina langu. Ndio maana unaona vitu vingi najaribu. Lulu ni kwamba tu jina lilitokea likashika, hata sikujua kama litashika. So yeah, I'm trying kuendelea kulifanya na jina langu pia liwe hapo.
Na unajua mastaa wengi wanafungua vitu mbalimbali tunaona, lakini vinakuja kuishia katikati kwa sababu wengi hawapendi kukaa kwenye biashara zao. Na mtu mwingine akiona Lulu anataka aje dukani Lulu amkute Lulu amhudumie.
Ndio.
Sasa kwa upande wako utafanyaje ili ku maintain ile Kuweka ile nani ya kwamba mastaa akifungua kitu kinaenda baadaye kinakufa, baadaye kinaenda kinakufa.
Kama mna kumbukumbu nzuri, mimi sijawahi kufungua kitu chochote. Yaani sijawahi kuwa mtu wa kujaribu jaribu vitu. Hata hichi ninachokifanya imenichukua muda mrefu sana. Kipindi kirefu watu walikuwa wananiambia, "Lulu, fanya biashara ya nguo, wewe unapendeza, watu wanapenda." Nikaambia mimi sitaki kufanya biashara kwa sababu napendeza. Nataka kufanya biashara nikiwa tayari. Kwa hiyo mpaka mnaona nimefungua, niko tayari. Niko tayari. Hili ni eneo langu, hii ni sehemu yangu. Of course siwezi kusema nitakuwepo masaa 24 au siku zote za wiki kwa sababu pia bado nina mtoto mdogo, lakini ninawahakikishia nitakuwepo hapa muda mwingi, kwa sababu katika moja ya kitu ninachotaka kufanya au kubadilisha kwa upande wangu sio tu kumuuzia mtu nguo. Unajua watu hawaelewi, mi nguo inaweza ikanipendeza Daimelda, lakini wewe isikupendeze kutokana na sababu mbalimbali.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo nataka pia kama kuconsult wateja wangu, unaweza ukaipenda hii lakini nikakwambia I think kutokana na hapa na hapa, hii hapa ndo itakupendeza zaidi. Then you decide. Sitokulazimisha, ila nataka kutoa ushauri na kuwafanya wawe katika mavazi ambayo yatawapendeza wao kama wao, na kutoa ile mentality ya kwamba kwa sababu Lulu imempendeza na mimi nitampendeza. Nataka kila mtu ajisikie comfortable katika utu wake yeye binafsi.
Sawa, tunaamini kwamba star anaweza akatoka akapendeza sana, lakini comment za watu watajiuliza kwamba alichokivaa ni original, ni OG la kwanza, na hapa nguo tunazopata ni za aina gani, original.
Ndio.
Lakini pia anza na hilo kwanza,
Okay, unavyoongelea original unamaanisha vipi? Kwa sababu nguo yoyote ni nguo. Kitu ambacho labda pengine unaweza kusema ni unaongelea quality. Na katika hili duka, katika hili eneo Drip by Lizzy, hicho ni kitu ambacho tumezingatia kuliko kitu chochote. Nguo zinazokuwa zinapatikana hapa au zitakazokuwa zinapatikana hapa ni za quality ya hali ya juu. In fact, hata nguo nilovaa leo iko hapa, iko pale. Kwa hiyo vitakavyokuwa vinapatikana hapa ni vitu hata ambavyo mimi ninaweza kuvaa. Sikuuzii tu just because nakuuzia wewe ukavae mimi nifanye biashara. Quality ni ile ambayo hata mimi kama mimi ninaweza kuvaa.
watu watajiuliza bei pia.
Bei ninaweza kusema si bei ngumu wala si bei rahisi, ila ni affordable. Ni bei ambazo zinanunulika.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tuna deliver pia, sio?
Tunafanya kila kitu mpaka hata nje ya nchi.
Ah, kweli?
Yeah. Ndio, mikoa yote tunatuma.
Ah, hongera pia.
Drip by Lizzy
Account ya Drip by Lizzy Instagram inaitwa Drip by Lizzy, Lizzy yenye Lizzy.
Okay.
Yeah.
Lulu ni kati ya mastaa ambao wamefanikiwa kumaintain sana mionekano yao, japokuwa huonekani sana ukiwa na safari za gym.
Ndio. Ndio.
Siri ya wewe kumaintain huo muonekano ni nini? Pengine una balance vyakula, lakini pia kumbuka kuna mfululizo wa mastaa kwenda kubadilisha mionekano yao.
Okay.
Wengine tumeona hata jinsi ambavyo side effect yao inakuwa ni tofauti, kama vile ambavyo Mwanalavo ameaddress juzi. Kwako wewe unawekaje kama star?
Sasa kutuma utaje jina nani?
Kwa sababu iko wazi ameaddress hivyo.
Okay, yeah, I'm just joking.
Au unamaanisha sio star?
Ninatania. Anyway, tukija kwenye ku maintain muonekano, unaweza kusema hunioni sana safari za gym, lakini mi ni mtu pia wa mazoezi. Sio kwamba ninafanya kila siku, lakini sijawahi kuacha kwenye maisha yangu. Kwa hiyo pengine hiyo ikawa ni sababu moja ambayo inanisababisha ku maintain muonekano, lakini pia naweza nikasema jeans sometimes sio watu wengine labda ni kutoka sehemu fulani, umerithi sehemu fulani, lakini pia kujiangalia katika vyakula. Mimi ninapenda sana kula, lakini ni mtu ambaye ninaweza nikasema mwezi huu ninataka kufanya detox, ukiachia mbali na muonekano pia, na tunaishi katika ulimwengu ambao sasa hivi kuna maradhi mengi. Kwa hiyo zile detox zinanisaidia ku maintain mwili, lakini na kutoa vitu ambavyo havitakiwi katika mwili wangu. So hivyo ni vitu vichache ambavyo ninafanya. And kama unavyojua nimetoka juzi kujifungua, lakini bado nimeweza kuwa hivi nilivyo. It's sio kazi rahisi, lakini yeah, hivyo natumia njia hizo mbili ambazo nimekuambia. Lakini nikija kwenye swala la unasema mastaa wengi wamekuwa na trend ya kwenda kubadilisha mionekano yao. Unataka niongelee kwamba ninaionaje?
Yaani wewe upande wako
Unatamani?
Ninatamani.
unatamani pia au unaichukulieje wewe?
Kwa kuichukulia mimi ninaichukulia kawaida, kwa sababu ninaamini katika, mimi binafsi ninaamini katika kufanya kile ambacho kinanifurahisha moyo wangu. Sawa?
Kwa hiyo kama mtu kubadilisha muonekano wake kinamfanya yeye ajisikie vizuri ndani yake, mimi ninamshauri afanye hivyo. Lakini sio kwa sababu ninataka niwe kama fulani au kwa sababu nataka fulani anione namna fulani. Yaani kwa mtu ambaye anafanya ili mtu mwingine imfurahishe na sio yeye, ita no no. Na mimi kiukweli sijajua, they say never say never, lakini kwa sasa mpaka sasa hivi tunavyoongea sina tamaa ya kubadilisha chochote kwenye muonekano wangu. Na nadhani muonekano wangu ndo unanifanya mimi nakuwa mimi. Pengine nikibadilisha sitokuwa tena, yani hautote, yani unajua ile unamwona mtu lakini unasema yani kama yuko kama vile, lakini kama yani something is kimebadilika au something is missing. Kwa hiyo mi nahisi muonekano wangu jinsi nilivyo hivi nilivyo ndo kinachonitambulisha. Nikibadilisha chochote tu ninaweza nikaharibu. Kwa hiyo nitapambana tu.
Okay.
Yeah.
Lakini pia wewe ni kati ya watu ambao umepitia katika maisha ya ustaa kuanzia ukiwa mdogo sana. Umesha spend kama ni sehemu kuruka viwanja na nini, tumeona kwenye mitandao, but now umekuwa mama, upo kwenye ndoa, kuna vitu vingi umevi exclude kwenye maisha yako sasa hivi. Kumekuwa kuna hii dhana, sio Tanzania tu, hata nje ya nchi pia, hata Marekani wapi, kuna mastaa walikuwa wakubwa wakawa na pesa nyingi, wakaja wakafilisika kutokana na starehe ambazo wamekuwa wakizifanya. Baadaye jamii inakuja kuwasema, wanakuwa na stress, mwisho wa siku mtu anatumia madawa, wengine unashangaa mtu ana overdose.
Najua.
Umeelewa? Pia the same kwenye industry Tanzania, nao inaanza kuwa applied. Japokuwa wengine hawajai kuonekana, lakini wapo ambao tayari impact ya kile ambacho mkifanya nyuma kinaonekana kwa sasa. Ukiwa kama dada ambaye pengine umepitia huko, hauku fall down, umefika, umemaintain, umekuwa na familia na kuwa sawa, unaweza kumwambia nini mtu ambaye anatamani kuingia kwenye ustaa au anatamani maisha ya ustaa, na vitu gani azingatie ili hata kama atapokuja kuwa star basi aweze kuja kuwa star ambaye ata maintain ustar wake pasipokuja kudhalilika baadaye?
Kitu kikubwa ambacho ninaweza kumwambia kwamba ni umaarufu unakuja na vitu vingi sana. Hata hawa ambao pengine tunawachukulia kama mifano ya watu ambao wame fall down, sometimes I don't think kama walipenda kufika. Sidhani kama kuna mtu anajitakia kufika sehemu mbaya. Lakini umaarufu unakuja na vitu saa nyingine ambavyo hata wewe unashindwa kuelewa imekuwaje. Yaani hata wewe ukijiangalia you're like, hey, hivi ni mimi nafanya hivi. Lakini ni ile price inayokuja na umaarufu. And the only way ya kuepuka hichi kitu kwanza kabisa ni kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Yaani ukiwa karibu na Mwenyezi Mungu there's somewhere, yani there's somewhere lazima atakurudisha. Inaweza ikawa mbaya, ikawa inaumiza, yani rudisho lako likawa baya, likakuumiza, likafanya nini, lakini ndo njia yako ya kurudi. You understand? Lakini na kitu cha pili ni kuwa msikivu. Hatusemi kwamba kila unachoambiwa usikilize, kila unachoshauriwa usikilize, lakini tumeumbwa na utashi wa kupambanua mambo. Unaambiwa kujiongeza. Wewe ukiambiwa hiki unaona kina maana, take it, fanyia kazi. Lakini sasa isiwe sasa mimi ndo fulani, yani kila kitu sitaki kusikia bwana wewe, mimi utaniwezea wapi? Yani you never know. Sometimes wanasemaga malaika mtu ni mtu. Mungu hatoshuka pupa kwambie don't do that. Mimi kuna vitu nilipona kwa kuambiwa na mtu. Lakini nilikuwa nasikia kabisa inside of me kwamba huyu mtu ananiambia hiki kitu, lakini kama sio yeye anaongea, it's God speaking to me. Kwa hiyo ukiwa sio mtu mwenye sikio, hata hiyo sauti ya Mungu hutoisikia kupitia watu. So you be close to God and you listen to family, friends and watu wanaokuzunguka.
Okay, hapo umezungumzia kuhusiana na sometimes marafiki wanaokuzunguka wanaweza kuwa na mchango positive kwenye maisha yako.
Ndio.
Mastaa pia wamekuwa na utaratibu wa kuwa na machawa. Nao wewe ni mama na familia, japokuwa bado upo kwenye industry unaigiza, hatumuoni Lulu kuwa na watu wa karibu kama hao wanaitwa machawa
Yeah. Ndio. Mimi bwana, I know.
au marafiki.
Mimi bwana nadhani kila kitu ni mazoea. Sijakulia katika maisha hayo. Nimekulia katika, kama ni urafiki, ni ule urafiki genuine. So rafiki yangu kwa sababu nampa kitu au kwa sababu ananisaidia kitu. So me, I have few friends na hao marafiki ni kama ndugu zangu, na sio kwa sababu tunapeana chochote au tuna extend chochote. Ni genuine kutoka kwenye mioyo yetu. Mimi I just feel uncomfortable kwanza nikiwa na mtu ambaye kama anani praise. Mimi ni mtu ambaye ninaamini sana katika Mungu. Kwa hiyo nahisi kama ninakuwa ninaiba fungu la Mungu. Yaani kama unaniabudu abudu nini. Unless you are a friend genuine, unajua ukiwa genuine friends I'm praise yani. Yaani ni oya oya, vipi vipi, fresh fresh, yani kuenjoy kuenjoy. Yaani kulabata kulabata, hamna kubebeana pochi, hamna nini.
Mkikoseana mnachambana.
Mkikoseana machambana, lakini cha nakuona kabisa unapotea. Lakini sasa ndo kula yake iko hapo. Hana jinsi akwambii.
Okay, Lulu, umekuwa katika Juzi kati tumeona kuna mushkeli ilitokea baina ya watu kuhusiana na Wema Sepetu, wengine wakatokea wakanani, yani wengi wengi, yani kuhusu kwamba ana gari, lakini niliweza kusoma kwenye Instagram yako, nafikiri pia tulizungumza kitu kidogo, niliona umeandika kitu cha ustaarabu sana, lakini pamoja nayo nikarudi nyuma nikaona kama hapo katikati miezi kadhaa mlikuwa kwenye conflict kidogo na Wema, ilikuwaje umeweza kuandika ujumbe mzuri vile, na kwa maana kwamba watu wengi walikuwa wanategemea huwezi kuandika chochote?
Ni negative. Mi ni binadamu na kinapotokea kitu ambacho sio kizuri unaweza tu ukawa katika hali ya tafaruku, lakini kama binadamu ukikaa ukirudi nyuma unahisi kwamba sisi sote ni binadamu, kukoseana mikwaruzo ni kawaida, na mimi ni mtu ambaye sishiki vitu moyoni, kwa hiyo sikuona sababu ya kumfanyia ubaya wowote, na niliongea kutoka moyoni kwangu, na watu wengi walijibu wakasema nilimtumia yeye kama kumfariji yeye, lakini watu wengi imewaponya. Kwa hiyo pengine pia na Mungu alitaka niongee na watu wengine. Yeah.
Nashukuru.
Asante mume wangu, nisiwe muongo. Mimi sio masifuri. Gari yangu imepata mushkeli kidogo, kabidi niazime. Mimi range naitolea. Naitolea wapi?
Mbona mmetoa hiyo linki wenyewe? Hiyo link ya range. Hiyo link ya range imeitoa?